Breez Online TV, the world comes to you.
Ni kweli umaskini imekuwa ni sababu ambayo imetajwa kwa tafiti nyingi sana kupelekea hizi ndoa za utotoni. Na katika mashirika ambayo yanaunda mtandao, wapo wadau ambao wanapofanya kazi katika maeneo au katika mikoa ambayo tumeiona ambayo imekuwa imeathirika kwa ndoa za utotoni, kuna miradi ya kuwawezesha wasichana kiuchumi ambayo imekuwa ikitekelezwa, ikiwa ni pamoja na kuwapatia elimu za ujasiriamali, kuwapatia vitendea kazi, kwa mfano cherehani. Kuna wengine wanakuwa wanatengeneza kama shanga ama sabuni, yani kuwapatia ile elimu ya ujasiriamali ambayo inawezekana inawasaidia wao kuweza kujiondoa katika, kujikomboa katika umaskini ambao umekuwa ukitumika kama sababu. Hiyo ni baadhi ya jitihada ambazo wanamtandao wamekuwa wakizifanya katika utekelezaji wa miradi mbalimbali ya kumtetea mtoto wa kike. Lakini pamoja na umaskini, kabla sijawapa wenzangu wakazungumza, ni vizuri itambulike kwamba bado mimi kilio changu nakiona umaskini kwa kwangu, naomba ni mawazo yangu binafsi. Kwa mimi naamini ni kisingizio, kwa sababu kwa nini unapokuwa maskini ama tunapozungumzia jamii ambayo imekuwa katika hali ya umaskini, kwa nini kitu cha kwanza tunamuona mkombozi ni mtoto wa kike? Kwa nini tumuone mtoto wa kike kama ndo bidhaa? Kwa sababu Bwana Anuari, mikoa ambayo tumeambiwa na takwimu hapa wana utajiri wa masuala mambo mengine. Kuna mikoa ambayo tunajua ni matajiri kwa mifugo, na familia, baadhi ya familia ambazo zinaozesha wao mtoto wa kike unakuta zina mifugo. Ni kwa nini inapokuja katika namna ya kuweza kujitatua katika umaskini katika ngazi ya familia, kwa nini wamuone huyu mtoto wa kike ndio suluhisho? Kwa hiyo tukiendelea kutumia sababu ya umaskini kama sababu ya kumwozesha mtoto wa kike, tunazidi kutengeneza mfumo ambao unamfanya mtoto wa kike kizazi hadi kizazi anaonekana kama bidhaa kuanzia anapozaliwa. Kwamba unajua nimepata mtoto wa kike leo, kama sina mafuta ya kupikia basi naweza nikamtoa. Leo kama sina, nataka kula nyama, sina uwezo wa kuafford nyama, basi naweza nikamtoa. Kwa hiyo mimi kwa mtazamo wangu nafikiri bado swala kubwa ni tunahitaji jamii kupata uelewa na mtazamo chanya na mtazamo sahihi wa namna tunavyomtazama mtoto wa kike kuanzia akiwa mdogo kabisa. Kwa sababu tunapomtazama mtoto na kuzungumzia mila na desturi, kwa nini zisiwaafect watoto wa kiume? Utasema ni mfumo dume, lakini tuna uwezo wa kubadilisha jamii kimtazamo. Kwa hiyo pamoja na jitihada ambazo zinasemwa kwamba tunakuwa tunatoa miradi ya kuwawezesha elimu ya ujasiriamali, kuwapatia vitendea kazi, bado mimi kilio changu na wanahabari mtatusaidia sana, tunaamini kwamba tushirikiane kwa pamoja kuhakikisha kwamba jamii inatambua kwamba isimtazame mtoto wa kike kama bidhaa, isimuone kama yeye ndio sababu ama tunasema ni rescue mission. Tunasema unapotaka kutatua tatizo katika familia au katika ukoo, basi tumtoe tumuozeshe mtoto wa kike. Kwa hiyo tukiwa na jamii ambayo inaendelea kumtazama mtoto wa kike kwa mtazamo huo, inaonekana bado hatujaelimika, bado hatujaona thamani ya mtoto wa kike, bado hatujaelewa mchango wa kimaendeleo ambao unaweza ukaletwa na mtoto wa kike katika ngazi ya familia, katika ngazi ya jamii, katika ngazi ya nchi, hata dunia kwa ujumla, kwa sababu tafiti zipo ambazo zinatuambia mchango wa wanawake, mchango wa wasichana katika kuleta maendeleo katika jamii na nchi kwa ujumla. Kwa hiyo kaka Anuari, nafikiri pamoja na hizo jitihada, lakini sababu kubwa ni kubadilisha mitazamo ya jamii kwa ujumla. Nafikiri wenzangu wanaweza kuwa na kuzungumza. Lakini kuna swali la pili pia liliulizwa kuhusiana na swala la kesi. Dada yangu aliuliza, nafikiri mwanasheria anaweza akasema chochote.
Kuhusu swali la kuhusiana na kesi, nafikiri swali halikuulizwa vizuri na najaribu kuona hivyo. Labda nipende tu kusema kwamba hatukuwa na kesi nyuma au kabla ya kesi ya Rebecca Gyumi ambayo ilipinga moja kwa moja kifungu cha 13 na 17 cha sheria ya ndoa. Zilikuwepo kazi nyingine zilizofanywa kama tafiti, kama kazi za advocacy kupinga vifungu hivyo, lakini hakukuwa na kesi. Sasa nini kinatarajiwa baada ya maamuzi yale ya mahakama ya rufani? Baada ya maamuzi yale ya mahakama ya rufani, tunachokitarajia ni serikali kurudi na kufanya marekebisho ya sheria ya ndoa ya mwaka 71 ambayo iliweka vifungu.
Cha 13 na 17 ambavyo vilikuwa vinaruhusu watoto wa kike kuolewa chini ya miaka 18. Kwa hiyo ninachokiona, kama nitakuwa nimejibu swali lako kwa usahihi, ni kwamba baada ya maamuzi yale tunachokitarajia ni kubadilishwa kwa sheria. Na tukumbuke kwamba sheria ya ndoa ya mwaka 71 baada ya kutungwa ilikuwa imezingatia vitu vingi, mila na desturi na mambo ya nyakati zile. Lakini kama ambavyo tumesikia alivyosema mratibu, maamuzi ya mahakama ya rufani ambapo ilikuwa ni kuyathibitisha maamuzi ya mahakama kuu, ilionelea kwamba yale ambayo yalikuwa yameruhusiwa kwa nyakati zile, maendeleo mbalimbali ambayo yameendelea duniani pamoja na Tanzania, utungwaji wa sheria ya mtoto mwaka 2009 na sheria nyinginezo zimeonyesha kwa dhahiri kwamba kulikuwa kuna nia ya kuwaondoa watoto kwenye changamoto hii. Ila nadhani swali hilo halikuulizwa vizuri, labda kama tutampa fursa ya kuliuliza vizuri tena.
Dada mwandishi, swali lako limejibiwa au unaweza kuliweka vizuri kidogo? Mwanasheria hajalipata kidogo.
Nafikiri.
Nilieleza vizuri, sijui labda atakuwa amenikoti tu vibaya. Nimesema nihitaji kufahamu kesi za ndoa za utotoni kabla ya marekebisho ya sheria kwa kuzingatia kukinzana kwa sheria ibara ya 12(1) kwamba watoto wako sawa kwenye sheria. Sasa wale watoto waliokuwa wakiolewa nyuma, hizi kesi zilikuwa zinatitiwaje ukizingatia sheria hizi zinagongana? Na sasa hii sheria ambayo itakuja kubadilishwa baada ya mwaka mmoja itaathiri vipi zile sheria za zile kesi za nyuma? Nitaka kufahamu tu hapo, sio kwamba taasisi ama mtandao umefungua, hapana.
Kwa lugha ya kigeni tunasema normally laws do not apply retrospectively. Hazitungwi sheria ziende kukiwa mambo ya nyuma. Sheria zinatungwa zianze kushughulika na mambo ya sasa na yanayokuja. Na ukitunga sheria ambayo inatatua mambo ya nyuma, inaonekana pia kimisingi ya utunzi wa sheria ni utakuwa umetunga sheria ambayo si sahihi. Kwa hiyo nipende kusema kwamba sidhani kama tuna taarifa ya mtu yeyote ambaye aliwahi kufungua kesi ya kupinga ndoa ya utotoni au mtoto binafsi alifungua kesi dhidi ya mzazi au mlezi kwa sababu alimuozesha katika umri mdogo, na hiyo kesi pia ingekuwa ngumu kufunguliwa kwa sababu sheria ilikuwa imeweka ni halali kwa ndoa hizo. Kwa hiyo hata baada ya kutungwa kwa sheria bado itakuwa inashughulikia masuala ya wakati huo na wakati unaoendelea. Na ndio maana kama tumewasikia vizuri wajumbe wengine hapa wameendelea kusema kwamba sheria peke yake sio mwarobaini wa kuondoa tatizo la ndoa za utotoni. Kwa hiyo tuna initiative za kuwaondoa tayari waliokuwa kwenye changamoto na kuwasaidia ni namna gani wanajikwamua. Kama ambavyo tumepewa takwimu kwamba asilimia karibu 30 na wanawake 36 kati ya 100 waliolewa kabla hawajafikia umri wa miaka 18, ambao sasa hivi wana miaka 25 mpaka 49. Inawezekana hizi taarifa tunazipata leo kwa sababu inawezekana hawa wanawake tayari wanataka kuomba divorce, zile ndoa wamezichoka, wanataka kuondoka. Kwa hiyo tunawasaidia namna gani kujiondoa kwenye hizo changamoto ambazo walizipata kutokana na ndoa za utotoni, ni pamoja na huduma za msaada wa kisheria ambazo mwenzangu amezieleza pale vizuri, lakini haitakuwa kupata relief kwa sababu ya ile ndoa moja kwa moja kwa kutungwa kwa sheria mpya. Nadhani nimejaribu kujieleza kwa namna ambayo umeelewa. Asante.
Asante. Karibu Michael. Naomba Michael ujitambulishe pia, waandishi wamesema hawajapata jina lako vizuri na pia una taasisi unayotoka.
Sasa mimi naitwa Michael Marwa, nafanya kazi na shirika linaloitwa Sisema. Katika shirika nalolifanyia kazi la Sisema, mimi ni mkurugenzi wa huduma ya simu kwa mtoto, na nitumie nafasi hii sasa kwa sababu nimepewa ruhusa, kwa ruhusa yako mratibu, huduma ya simu kwa mtoto ni namba 116 ambayo ni namba ya huduma ya simu kwa mtoto ambaye mtu yote anaweza akapiga simu kutoa taarifa zinazohusu ukatili dhidi ya mtoto, na ni bila malipo, mitandao yote saa 24 nchi nzima, Tanzania bara na visiwani. Ama baada ya utambulisho huo sasa, swali alilouliza mwandishi kwanza ni zuri. Ni declare tu kwamba niweke disclaimer, mimi sio mwanasheria, lakini swali lake ni zuri kwa maana ya kwamba Kuna kesi ambazo tuseme kuna watoto ambao tayari wanaweza kuwa walishakuwa wameolewa nafikiri, na sasa sheria imepita, tunafanyaje? Mimi nafikiri sasa hapa kwa sababu wana mtandao tuna sisi, naweza kusema sisi ni matajiri wa mashirika ambayo ni wanamtandao. Ni nafasi sasa ya kuweza kutumia wanamtandao ambao wanatoa msaada wa kisheria kuhakikisha kwamba kama kuna watoto ambao tayari wako kwenye ndoa na bado hawajapata, Mungu anasema kuokolewa, kwa sababu kile kitu kinakuwa ni kama wamefungwa mahali. Hii ni nafasi sasa ya kufungua mashauri ya kuweza kuwatetea kwa zile kesi ambazo zimeweza kufanyika, kwa sababu mwanzoni labda kwa sababu ya sheria ilikuwa bado inakinzana sana. Sasa hivi tuna mwanga na ikipitishwa vizuri na mabadiliko yakifanyika ikawa rasmi, kama alivyouliza mwandishi wa habari, nina uhakika kabisa itakuwa sasa ni nafasi yetu sisi kama wanamtandao na mashirika yote yanatoa msaada wa kisheria kuanza kuhakikisha kwamba tunaokoa watoto, especially wale ambao wapo ndani ya ndoa. Sasa na kama kuna mtu ambaye anataka kuelezea vizuri ataelezea. Nikirejelea kwenye swali la ndugu yetu Anuari, ameuliza swali zuri, lakini pia nilitaka tukumbushane waandishi wa habari, serikali ina mpango kazi wa kitaifa wa kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto ambao ulianza mwaka 2017 na utatekelezwa mpaka mwaka 2022, na ni mpango ambao unatekelezwa kwa mashirikiano baina ya serikali na sisi mashirika yasiyokuwa ya serikali. Ndani ya mpango huu kuna maeneo ya kuyafanyia kazi 8, tunaita thematic areas 8, na mojawapo ni kuhakikisha kwamba moja ya maeneo hayo ni kutegemeza au kuwajengea uwezo wa kiuchumi kaya, lakini pia jamii. Na mpango kazi huu unatekelezwa kuanzia ngazi ya vijiji, mitaa mpaka ngazi ya kitaifa. Kwa kupitia mpango kazi huu, baadhi ya majibu au vitu ambavyo vinakuwa ni vichochezi vya kufanya ndoa za utotoni kuendelea kushamiri vitajibiwa na mpango kazi huu ambao sisi wenyewe tunautekeleza kwa kushirikiana na serikali, kwa maana mashirika ambayo tunafanya kazi za ulinzi wa mtoto pamoja na kuhakikisha kwamba tunafanya kazi za masuala ya ukatili wa kijinsia, tunatekeleza mpango kazi huu, na maeneo baadhi ambayo tunafanyia kazi ni kuwezesha kiuchumi kaya ambazo ziko kwenye jamii ambazo uchumi hauko vizuri, na tunaamini kwamba kama alivyosema mwandishi wa habari, uchumi ukiwa vizuri katika kaya yoyote ile, ni nadra sana kusikia mtoto ameweza kutolewa kama sadaka, kuolewa ili utajiri uje kwenye jamii. Kwa kujibu swali, naweza nikasema na serikali pia inaungana na sisi katika kutekeleza mpango kazi huu, na ni mzuri sana. Ukiusoma unaweza kuona kwamba serikali imejipanga vizuri kuhakikisha kwamba ukatili wa watoto ikiwemo ndoa za utotoni unatokomezwa kufikia mwaka 2022 ambapo mpango kazi huu utakuwa unaishi.
Kupata habari mbalimbali zinazojiri kila kona ya dunia, tafadhali subscribe, like na ucomment. Breez Online TV.